Mimi ni mnyama.
Simba.
Mimi ni mnyama. Mtoto yote mjanja wa mjini hawezi kuwa Yanga. Mtoto wa mjini ni mnyama. Yanga mara nyingi wote ni washamba. Nakwambia wengi ukiwachunguza wametoka na magari ya mkaa huko kwao, wamefika huko. Ndio wanakimbilia Yanga.
Lakini mbona tuje kuona labda siku moja umevaa jezi shamla shamla pale Taifa vipi?
Nipo kwenye hiyo process. Kwa hiyo very soon utaona ninachokisemea.
Kwa mwendeleo ambao unauona kwenye ligi yetu, unavyoona Simba na Yanga. Watu wameanza kusema kwamba Simba ameanza kufukuza makocha, amekuja Juma Mgunda, wengine wanasema Mgunda hatakaa pale Simba. Wewe Mr. Pimbi unazungumza vipi ukiendelea muendelezo wa klabu yako vile ambavyo inaenda?
Na kwanza kufukuza kocha sio tatizo. Al Ahly wamemwajiri kocha ndani ya siku kadhaa, hata wiki haijaisha wamemfukuza. Si unanielewa? Vilabu vingi vimeajiri makocha na kuwafukuza kwa kipindi kifupi. Sio tatizo. Nadhani Simba wamefanya maamuzi sahihi. Kwa sababu yule mwalimu kuna baadhi ya wachezaji aliowasema hawataki. Na bodi ikamsikiliza, ikampa kile anachokitaka. Lakini bado unaona hata mpira unaochezwa sio wa kuvutia, pamoja na kwamba bodi imekusikiliza, imekupa kile unachokihitaji, imekupa mamlaka ya kusajili baadhi ya wachezaji. Mwangalie mchezaji kama yule mzungu yule, hamna kitu lakini amemsajili yeye. Mwangalie yule Mohamed Ouattara, mabeki wa vile wapo, umeelewa? Hakuna beki ambaye unamsogezea mpira hapo, mpira ukimpita tu sekunde kadhaa amebaki. Sasa ni beki yule? Hamna beki, ametuletea magarasa tu. Na ndio maana uongozi umefanya uamuzi sahihi wa kumfukuza ule kocha, na nadhani wako kwenye hatua ya kutafuta kocha mwingine. Ni sahihi na mimi nawapongeza sana.
Hivi Simba inapopata matokeo mabovu Mr. Pimbi anakuwaje?
Naumia. Naumia sana. Kuna wakati hata klipu zangu nashindwa kuziongea, kuzifanya vizuri. Kuna wakati hata kama nikipata interview ya kuzungumzia msanii yoyote nashindwa kuizungumza vizuri kwa sababu tu Simba imepata matokeo mabovu, na huwa naumwa, huwa napata pressure. Na mimi familia yangu inajua kama nimetoka mpirani Simba imefungwa, hawaniuzi siku hiyo. Hawaniuzi kwa sababu wanajua wakiniuzi kinachofuata ni kitu gani. Yeah, so mimi ni mnyama damdamu, ni Simba lialia, na nilikuwa sina utaratibu of course wa kuja uwanjani, lakini this year nitaanza kuwa na utaratibu wa kuja uwanjani kwa sababu pia nimeona Simba imekosa msemaji. Msemaji nikimaanisha nini? Imekosa msemaji, hilo liko wazi.
Siko wazi.
Ahmed Ally sio msemaji. Yule ni afisa habari, sio msemaji. Simba imekosa msemaji. Sasa nikiangalia sifa zote K Mziwanda hafai, hawezi kuwa msemaji. Nikimwangalia nani yule nani Mwijaku ni mnafiki. Sasa Simba hawezi kuajiri msemaji mnafiki. Hicho cheo kinanifaa mimi. Taanza kuja uwanjani kuanza kupiga harambee ya Simba, kupiga kelele mabalaa ya Simba na kuja kuyafanya mimi.
Kwa hiyo Mr. Pimbi anataka cheo kile cha Ahmed Ally,
Sio cha Ahmed Ally. Ahmed Ally ni afisa habari. Mimi sio afisa habari. Mimi nataka cheo cha msemaji ama mhamasishaji na kinanifaa.
msemaji wa Simba.
Wa Simba Sports Club ama mhamasishaji wa Simba Sports na kinanifaa. Wewe mwenyewe si unaniona? Si unaniona wewe mwenyewe kwenye interview za kawaida?
Soka lipo lakini unalifahamu vizuri?
Soka nalifahamu vizuri, ndio maana nimekwambia Mohamed Ouattara hamna beki pa. Hamna beki. Ni beki ambaye control ball iko vizuri, mguu unakaa mpira mguuni vizuri. Lakini one against one ukimtangulizia hivi kaisha. Hatuhitaji beki wa namna hiyo.
Hawezi kukimbia.
Hawezi kukimbia. Sisi tunataka beki, unajua beki kama vile Inonga. One against one twende. Two against three anakwenda. Weka pale mbio tukimbie, tunakimbia.
Sasa Mr. Pimbi ukiwa msemaji wa Simba, kukiweka bato pale, labda msemaji wa Yanga ndo karudishwa pale Haji Manara. Huoni atakukimbiza kwenye usemaji hapo katikati, unaonaje hapo vurugu zake?
Haji ni mropokaji. Haji ni mropokaji. Mimi huwezi kuniwekea bato na Haji Manara. Haji Manara ni mropokaji. Kwanza hana discipline. Hana nidhamu. Anaongea chochote. We mtu kama msemaji au mhamasishaji unaweza ukakosea nidhamu kwa rais wako wa shirikisho. Wewe unaniambia yule anaweza kabato na mimi? Mtu ambaye hana adabu, hana nidhamu, anaropoka chochote kinachokuja mdomoni. Manara hawezi kubato na mimi. Kwa sababu Manara anaropoka. Mimi napiga fact. Sasa havifanani. Hawezi, yani ninapokaa mimi Manara hawezi kukuja kusogea.
Watu wanasema akafungiwa kwa ilmadi.
Nakwambiaje, wamfungulie. Ninapokaa mimi Manara hawezi kuja kusogea. Kwa sababu Manara yeye anajua kuropoka na kubwatuka. Mimi sio mbwatukaji. Mimi ni mtu ambaye napiga fact.
Ndio maana pamoja Simba ni yangu, lakini nakwambia yule kocha alikuwa ni mbovu na usajili aliotufanyia Mohamed Ouattara hamna beki. Watu wanamsifia Mohamed Ouattara lakini hawana jicho la soka. Kwa sisi watu wenye jicho la soka tunaangalia, tunaona. Kule tunapokwenda kucheza mbele kule kwenye mashindano ya kimataifa, kuna watu wana kasi. Haya, unakutana na watu wenye kasi, yule Mohamed Ouattara hata itakuwaje? Hebu niambie, Mohamed Ouattara anakutana na Kisinda itakuwaje?
Onyango mbona mzungumza?
Inabidi asaidie Onyango kidogo na kasi. Onyango shida yake ni control ball. Yaani hana control, mpira ukae mguuni. Lakini bonge la beki. Ni ndio kinachomkosti. Beki bwana ni Inonga. Mimi nakwambia Afrika Mashariki na Kati hakuna beki kama Inonga. Ndio kwanza kaitwa hata timu ya taifa ya Kongo. Baba, kuitwa timu ya taifa ya Kongo sio mchezo. Sio jambo rahisi. Kaitwa Inonga. Mayele pamoja na fujo zote unazoziona timu ya taifa haijaitwa. Unataka nini? MVP yule pale. Nani yule Mkongo yule wa Yanga yule? Bangala.
Bangala.
Yannick Bangala. Yule pale ni MVP, hajaitwa timu ya taifa. Si unanielewa? Kwa kuitwa timu ya taifa sio mchezo. Hili ndo linathibitisha kwamba Inonga he's the best.
Hivi ni mchezaji gani ambaye unatamani atoke upinzani au mngekuwa naye pale Simba, yani atoke upande wa Yanga mje kuwa naye pale Simba? Kila unavyoangalia kwa upande wa Yanga, kwa sababu tukimpata huyu Simba ingekuwa ya moto sana.
To be honest, mimi ni mtu wa fact. Fiston Kalala Mayele. Baba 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 acha. Yule jamaa namkubali sana. Mimi ni Simba Sports lakini yule jamaa fundi, anajua goli. Na pia sio striker yule ambaye anasubiria mpira. Anakaa katika maeneo husika, yeye mwenyewe anaweza akachukua akaenda akafunga, ana uwezo wa kumchukua beki. So ni striker ambaye amekamilika. Fiston Mayele ni complete striker. Kwangu mimi Fiston Mayele namfananisha na mtu kama Samuel Eto'o. Namfananisha na mtu kama Ronaldo de Lima. Japo sasa hivi tumepata mwarobaini Simba. Simba tulikuwa tunakosa namba 9. Lakini nakwambia huyu Moses Phiri
Phiri.
Mayele akasome.
Mayele aka
Akasome. Yule jamaa anabindua bwana, anawapindua. Ase hawa Wazambia wanajua, Wazambia ni mafundi sana kwenye mambo ya locomotive vent. Hatari sana ile finya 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 inahamishwa faengo.
kama Chama.
Anakotagia njiwa. We balaa. Afu yule bana anapiga miguu yote. Ndio kitu ambacho amewazidi mastriker wote. Moses Phiri yeye yuko vizuri sana. Yaani mguu wa kushoto anapiga, mguu wa kulia anapiga, akipiga mguu wa kushoto huwezi kujua kama ni mguu wa kushoto.
Aziz Ki vipi umtaki?
Nani Aziz Ki? Mchezaji wa kawaida. Wewe una mtu kama Okra. Augustine Okrah, afu unamtaka Aziz Ki? How come? Aziz Ki ni wa kawaida. Ni mchezaji ambaye alifanikiwa kuisumbua tu Simba. Kuifunga, na sio kuisumbua. Ukiangalia ile mechi ya Simba na wale hawa hii timu alikuwa anachezea Aziz Ki.
Ni Asek.
ASEC Mimosas. Ukiangalia sio kwamba Aziz Ki alitusumbua. Alibahatika kufunga away and home, lakini hakusumbua. Hey, so ni mchezaji kwangu mimi ni mchezaji kaliba wa Yanga, sio Simba. Simba iko kwenye level nyingine kabisa.
Mchezaji gani ambaye unatamani angeondoka pale Simba kabisa? Yaani unaona kabisa huyu anazingua hapa.
Wa kwanza Mzungu, wa pili Gadiel Michael, simuelewi. Mwingine Kennedy Juma Wilson, hamna beki pale. Beki anakosa kosa mipira. Juzi tunacheza na wale nani kidogo atufungishe, kila akienda tiktaka mpira kaukosa, kakuta tu wale washambuliaji hawako makini. Wewe unafikiri umekutana na ASEC Mimosas, umekutana na Mamelodi, zile zote zilikuwa nakosa ni chuma zote zinaingia kambani. Kwa hiyo hao ni baadhi ya wachezaji ambao binafsi hawanivutii. Kiombo namuona ni mchezaji mzuri ila anahitaji muda. Sio mchezaji wa kukliki papo kwa papo. Anahitaji muda. Kama ameweza kucheza Mamelodi afu akaja hapa na akacheza. Ni mchezaji mzuri Kiombo. Wachezaji wengine ni wazuri. Hey, Nasoro Kapama nimeona moja ya sajili ambazo zilikuwa zinadharaulika sana, lakini umeona anacheza vizuri. Yeah, so Simba wamefanya usajili mzuri. Kinacho tukosti sisi Simba ni kwamba tunataka Pape Ousmane Sakho haraka haraka awe Miquissone. Hey, tunamtaka mtu kama Augustine Okrah haraka haraka awe kama Chama. Haiwezekani. Wakina Chama walihitaji muda, wakina Miquissone walihitaji muda, na sio wachezaji wote ambao wanaweza hata kama ana talent kubwa wanaweza kafika na kukliki. Mchezaji mwingine ana kliki taratibu taratibu. Hey. Mfano mzuri Mayele alivyokuja hakuna mtu alikuwa na expectation kubwa kama za sasa. Lakini sasa ndio tegemezi.
Kwa hiyo mzungu aondoke.
Mzungu asepe bana, bebe mabegi yake aondoke.
Lewandowski.
Aondoke Lewandowski wapi bana yule? Lewandowski yule. Yule shangazi yake Haji Manara mjomba wake sijui.
Kwa hiyo Mr. Pimbi unautaka usemaji wa Simba.
Sio nautaka, unanifaa.
Tuje hapo.
Unanifaa. Ahmed Ally abaki afisa habari, Mr. Pimbi nabaki kama msemaji au mhamasishaji.
Msemaji.
Pana nifaa pale. Complete kabisa.
Bwana Mr. Pimbi, shukrani sana. Bwana, ni interview ambayo nimefanya na Mr. Pimbi, anakuambia kwamba sasa hivi ni msemaji wa Joe Devi, nabii mkuu.
Utakuwa hujakosea, msemaji wa Nabii Mkuu Jodevi na mhamasishaji anayekuja kwa kasi, mtarajiwa wa Simba Sports Club. Very soon I'll be there very soon. I know. Nabii Mkuu Jodevi ameshasimama juu yangu akaniambia nenda, baraka zote ziwe juu yako. Kwa nini nisiwe msemaji? Kwa nini nisiwe msemaji? Kama simu za Uber zinaita, simu za Azam zinaita, simu za Star Times zinaita, baada ya kutoka kwa Nabii Mkuu Jodevi, awe acha. Kwa nini simu ya Simba Sports isite? Kila kitu kitaita.
Shukrani.
Asante.
Naona watu wanasema sasa hivi Mr. Pimbi kama anang'aa na shine sana hivi, madili yamekuwa mengi sana.
Ni neema ambazo zinatoka kwa Nabii Mkuu Jodevi.
Joe Devi huyu tunamjua sisi.
Jodevi huyu huyu Nabii Mkuu wa Arusha. Neema zote na kung'aa kwangu na kukusema kote kunatoka kwake. Hey.
Joe Devi kuna kitu gani kwani ambacho kampa Mr. Pimbi?
Ni upako. Ni upako. Na hasa hasa ukipata upako ambao ni sahihi. Hey. Maana kuna upako ule wa geresha tu. Mtu anakushika na kukupa upako tu wa kawaida kawaida, lakini upako wa Nabii Mkuu Jodevi ni hatari sana.
Kwa hiyo Mr. Pimbi utakosema sasa hivi kaokoka.
Kuokoka sio muhimu. Muhimu ni upako. Umeelewa? Kuokoka kila siku watu wanaokoka. Swala sio kuokoka. Swala ni kupewa upako.
Upako huo unaupata vipi ikiwa Mr. Pimbi sisi tunakujua ni ustazi?
Nabii Mkuu Jodevi habagui dini. Uwe Muislamu, uwe Mkristo, uwe huna dini, mpagani, yeye anakuombea tu. Ndio uone kwamba mtu kama huyu ni mtu ambaye ametumwa na Mungu kwa ajili ya kufanya kazi ya Mungu. Yeah.
Huyo nabii mkuu amekuwa ni mtu ambaye anawapa watu magari sasa hivi. Labda kuna target zozote ambazo zinakuwa Mr. Pimbi umeziweka kuwa karibu na Nabii Joe Devi, mradi kuna wewe kupata michongo, baadhi ya michongo ambayo wanaipata wenzako. Tumeona kina Goodluck Gozbert alipewa Benzi, tumeona mtu kama Nabii Mashimo amepewa Alphard juzi kati hapa. Labda na wewe kuna target zako umeziweka hapo, unaopatia hata kagali au kesho kikote ambacho kitatoka kwa nabii mkuu.
Kwanza mimi ni mpambanaji. Mimi ni mtu ambaye najipambanua, najipambania mwenyewe kutafuta cha kwangu. Ingawa ukipewa hakuna mtu anayekataa. Lakini mimi ni mpambanaji. So siwezi kwenda eti nikaweka fikra kwamba niende nikapate gari, nisipopata gari. Una uwezo ukaenda kwa ajili ya kupata gari. Hata huo upako wenyewe hautaingia kwa sababu wewe umeenda kwa nia ya kutafuta gari au hela. Hapana. Kwanza unatakiwa uwe na nia. Ukishakuwa na nia, nenda sasa kwa Nabii Mkuu Jodevi. Akuombea, akupe upako. Swala la gari, sijui hela, sijui vitu vingine ni vitu vya ziada.
Ulivyoona juzi kwani alikupa nini?
Mimi
Na ilikuwaje mpaka Mr. Pimbi akaenda?
niliitwa. Mimi nilifanya interview ya kumuongelea Nabii Mkuu Jodevi, akaona ile habari, basi akawatuma vijana wake, mwiteni Mr. Pimbi, mkaribisheni kanisani kwetu. Nikakaribishwa, nikafika.
Na ulikuwa unamuongelea kuhusu nini mpaka akakuita?
Niliongelea kwa mema aliyoyafanya kuanzia kwa Goodluck Gozbert, kuna nabii mmoja anaitwa Bashindwa, afu kuna mchungaji Mashimo alipewa Alfadi. Kuna vitu vingi sana anavifanya. So nilimuongelea kwa mema anayoyafanya. Yeah.
Kwa hiyo mtu yoyote sasa hivi ambaye atamzungumzia kwa mema atamuita.
Sio hivyo. Kwani wangapi wanamzungumzia mpaka leo? Sio hivyo. Pia wakati mwingine anaangalia wewe umezungumza kwa nia thabiti au umezungumza kwa tamaa tu na wewe kuitwa.
Okay, umekuwa ni mtu ambaye unazungumza sana sana mambo ya Harmonize, wasanii, Rayvanny, Diamond. Watu wanauliza Mr. Pimbi sasa hivi inakuwaje? Amekuwa chawa au vipi? Mambo ya uigizaji sasa hivi kama anapotezea anaingia upande huu unalipa zaidi ama vipi?
Hapana, mimi mbona bado klipu zangu na shoot kila siku. Kila siku na shoot klipu zangu. Nipo kwenye tamthilia ya Huba sasa hivi nimeingia. Lakini ukiachilia mbali hivyo, nipo kwenye tamthilia ya Star Times inaitwa Kizungumkuti. Muda sio mrefu nitakuwepo kwenye tamthilia inaitwa Kibajaji Azam TV. Unaona neema zote hizo ni mzee wa upako na Nabii Jodevi ambaye ni ngurumo ya upako.
Hizo zote kuja ni hao au ni yale maneno ambayo unaongea kwa mitandaoni una trendi kuhusu kumzungumzia Harmonize hivi?
Hapana, ni neema ambayo inatoka kwa Kwa Nabii Mkujo Devi.
Okay,